Kwa zaidi ya miaka 25, Patrick Muthegi amekuwa mwendeshaji wa trela akisafirisha mizigo kutoka Mombasa hadi Kampala, ila kipindi cha COVID-19 kimetatiza kazi yake ya kawaida,
Tunaweza chukua siku kama 6 ama 8 kutoka Mombasa na kurudi Mombasa, na mbeleni ilikuwa inachukua siku 4 ama siku 5.
hali ambayo imemlazimu kufanya trela lake kuwa nyumba.
Ilitubidi tununue ngazi, tununue kila kitu ndio tuanze kupiga magari. Mambo ya kuoga ni wewe ujitayarishe kuoga usiku, kama kuko giza, uingie kwa trailer uoge. Ukikosa nini kuoga usiku, sasa utaoga.
Imekuwa siku tatu sasa tangu Patrick kuwasili Bukembe, siku tatu ambazo amesalia kwenye msongamano huu, mzigo wake wa ngano ukisalia kupakiwa kwenye trela lake la tani 28 hivi, asifahamu atawasili Kampala lini.
Natajalia siku nyingine 3 ndio nifike Malaba. Nikishafika Malaba nitajalia siku nyingine 2 ndio ni mwaka mzigo. Kama nitabeba ingine 3. Kwa hivyo kubeba hiyo nini hiyo safari yote itaweza chukua hata siku 10.
Na siku zinavyozidi kusonga ndivyo cheti chake cha kuonyesha alipimwa ugonjwa wa COVID-19 kinavyozidi kukosa maana.
Tukienda pale na hii certificate ikiangaliwa kwa hizo sistemu zao na hii simu yangu inapatikana hakuna, ama inakosa kuonyesha kunasemekana nini network yake iko chini. Tena hiyo inaleta delay kubwa sana, kwa sababu mpaka siku ile itaonyesha ndio mimi nitaondoka niende.
Kwa mujibu wa Daktari Peter Mathuki ambaye ni afisa mkuu wa Baraza la Biashara Ukanda wa Afrika Mashariki, usawazishaji wa mikakati inayowekwa kwenye mipaka ni muhimu sana katika kutatua suala hili, kwani tofauti ya mikakati katika kila taifa inaleta utata. Isitoshe, mataifa yote sita ya Afrika Mashariki huenda yakapoteza kati ya madola ya shilingi bilioni 37 na 79, Kenya ikipoteza asilimia kubwa ya fedha hizo kutokana na ukubwa wa uchumi wake.
Kampuni kadhaa zinapita kando. Ukimzuia na kwambia ni pesa yangu. Kama uko na pesa na wewe toa upite. Sasa kama 2000 ama 3000.
Taswira hii haishuhudiwi katika mpaka wa Malaba pekee, kwani baadhi ya mipaka humu nchini na Afrika Mashariki yako vivi hivi. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.